Na ni siku nyingine tena ya Hotbiz tukiwa na baadhi ya mashabiki, wadau wa michezo, wadau wa soka kandanda, hasa upande wa Simba Sport Club, nikiwa na moja ya shabiki ambaye alikuwa ametrendi sana siku ya juzi, kama nitakuwa sijakosea, pale Benjamin Mkapa katika kumwataki Murtaza Mangungu, mwamba huyu hapa. Bwana, inakuwaje?
Safi kiongozi.
Shwalilo Kabisa.
Unyama kabisa. Unyama.
Nitegemea kukuona kwenye press ya leo pale Sinza katika kumwataki Mo Dewji. Baadhi ya mashabiki wamejitokeza pale kuita waandishi wa habari kwa ajili ya kumkataa Mo Dewji, kumpa masaa 72 Mo Dewji. Na hili kwako wewe limekufurahisha au limekufedhehesha kwa namna nyingine? Kwa sababu wewe tunakujua kama ni moja ya watu ambao waliotaka kumvamia Mangungu siku ya mechi kati ya Simba pamoja na Esperance de Tunis.
Kwanza mashabiki wa Simba duniani pote, kitendo cha leo cha press ya leo ya kusema kwamba Mo atoke katika klabu ya Simba, naomba kilaaniwe na wanasimba wote duniani popote pale walipo. Na hiyo press ya leo, kama kungelikuwa kuna uwezekano, ingekuja radi pale ikapasua pasua ikasambaratisha hicho kikao kikawa mwisho kabisa, ili siku nyingine ujinga wa namna hiyo usijitokeze katika mpira wetu na katika klabu yetu ya Simba Sport Club. Kwa sababu watu wanaita press ya kwenda kumwataki Mo Dewji tajiri ambaye hana baya. Nilitegemea press ya leo waitishe kwa ajili ya kumuondoa Mangungu na kumkataa Mangungu kwa sababu muda wake wa uongozi umekwisha.
Labda wanahisi Mo ndo chanzo cha matatizo yote haya.
Mo ni tajiri, ni mtu wa fedha, lakini kuna mwenyekiti Murtaza Mangungu ambaye ndo mwendeshaji wa klabu ya Simba. Ni kila yani ni kama rais ambaye kila kitu kinakuwa mikononi mwake. Klabu inapofanya vibaya lazima tumlaumu Mangungu. Miaka katika utawala wa Mangungu umekuwa ni uongozi mbovu kweli kutokea, na hii historia ni mbaya, itakumbukwa vizazi na vizazi katika klabu ya Simba. Moja ya viongozi ambaye tutamkumbuka hata kama ikipita miaka 100, miaka 200 na watu wengine watakaokuja katika klabu ya Simba, huu uongozi mbovu utakumbukwa daima milele na milele. Ni uongozi mbovu ambao haujawahi kutokea tangu dunia ya Simba Sport Club itengenezwe na Mwenyezi Mungu. Kufungwa na Yanga mara 6 ni kitu cha ajabu cha ovyo sana chini ya mwenyekiti Mangungu. Hili nalo litakumbukwa katika vizazi na vizazi. Na press ya leo nilitegemea kwamba wataitisha ili kuweza kuzungumzia mambo na kulani kitendo kama hicho na kuweza kumuondoa Mangungu anayekaa kinyume na uongozi katika klabu ya Simba, kwa sababu wakati wako umekwisha Mangungu na bado anaendelea kung'ang'ania pale. Kwa hiyo nilitegemea press ya leo watazungumzia hayo ili kuweza kulipinga hilo na kuweza kuliondoa kabisa kirusi katika klabu ya Simba. Lakini nashangaa wanaenda kusema kwamba ndo Mo Dewji atoke. Kwa hiyo ni kitu cha kukemewa na kupingwa. Na kama kuna wachawi Tanzania, ilikuwa inatakiwa katika press ya leo ndio waje sasa waloge hao watu au walete radi iweze kuwapasua kina Dr. Mo, watu waliokuwa wameitisha nani pale, au wakamatwe au kwanza ni uhaini. Umeelewa ndugu mwandishi? Au kama sio kukamatwa kwenye uhaini, basi wachawi wangefanya kazi yao leo. Umeelewa ndugu mwandishi?
Kwani hao ambao mainfluencer walioita press siku ya leo baada ya wewe kupata tatizo, labda walikupigia kukupa pole, kupata ile shida, labda umekamatwa na polisi na nini, walikupigia kukupa pole kama shabiki mwenzao?
Nilitegemea katika press ya leo, nilitegemea labda watanipa pole au kunisapoti kwa chochote, kwamba baada ya mimi kumwataki Mangungu nilipelekwa nikamatwa kituo cha polisi. Kwa hiyo nilitegemea sasa wale angalau watanipa pole au kuzungumza chochote. Umeelewa? Sasa mimi nilitegemea kwamba watakuwa na watu wengine wa matawi ya Simba nchini au Dar es Salaam hapa watanipongeza kwa kitendo nilichokifanya kutaka kukiondoa kirusi Mangungu katika klabu ya Simba. Lakini jaja hawajazungumzia hiyo. Kwa hiyo hao sio mashabiki wa Simba tena, hapo ni kakikundi kama Mangungu. Kwa kakikundi kama akawezi kunipa pole mimi ambaye ni shabiki wa kweli, ambaye nina maumivu na Simba. Umeelewa ndugu mwandishi wa habari? Kwa kikundi kama hicho hakifai kuitwa ni wanachama wa Simba Sport Club au mashabiki. Iko ni kikundi cha wahuni. Kwa hiyo naomba Watanzania wote watakapoiona hiyo place waipuuze, au sio watu wa Simba. Hapo ni kakikundi. Kuanzia leo hao walioita press ya leo wanasema Mo Dewji atoke katika klabu ya Simba, wapuuzwe, au sio wana Simba. Hapo ni kakikundi kadogo kadogo ambako kamejitokeza, ni kakikundi kwa kawaasi.
Nimemsikia mchungaji akisema, mchungaji wa Simba akisema.